Ujambo na karibu katika makala ya leo inayohusu fukwe. Mwandaaji na mtayarishaji ni Donald Rukele na kuletwa kwako nami mjukuu wa Samuel Joseph mwana wa Isangura. Mwana Dar es Salaam, leo nimeamua kulipasua dukuduku langu kwako. Hakika yamenifika shingoni. Huenda mimi ni kama kiungo punda dimbani, thamani yangu haionekani kwako hata kwa darubini ya kijeshi. Ila nikukumbushe tu, mimi fukwe nina umuhimu sana kwenye maisha yako, pengine mara 100 zaidi ya ufikiriavyo. Mlandizi husahau haraka sana anaposhiba, lakini si kwa mtupi wa maganda, kamwe hasahau. Labda umezisahau hisani zangu kwako, mwana wa Dar es Salaam. Haya, wacha nikukumbushe. Mimi fukwe huwa ni kimbilio lako la faraja pindi dunia inapokuzongazonga kwa tabu, maudhi, kero na machukizo. Ila kutembea juu ya mgongo wangu huku ukipulizwa na upepo mwanana kutoka baharini hupeperusha majanga ya dunia akilini mwako na kumwagilia moyo. Hebu tazama ninavyokuwa msaada kwako kimichezo. Umesahau nimekupeleka kwenye mashindano ya kimataifa soka la ufukweni mara mbili. Mgongo wangu ulibeba ufundi wa miguu yako katika soka, umesahau. Mimi ndiye hukupa hifadhi mujarabu pindi unapotafuta ni wapi utapiga picha safi za mnato ukawavimbie kina Mama Ashura na Anko Mangi huko mtandaoni. Basi utayasahau hayo, ila kumbuka stara ya vyombo vyako uvitumiavyo kwenye uvuvi kutoka kwangu mwana Dar es Salaam. Ninakumbuka ule msemo wa wahenga, mfadhili mbuzi walau utamnywa mchuzi, kuliko kumfadhili mwanadamu atakayekubebesha mwishoni mwa safari. Nisikufiche, inaniuma sana upitapo karibu yangu, umefunika pua huku ukiniponda kwa jazba kuwa nina harufu kali na mbaya zaidi ya beberu, ili hali umeshindwa kuniweka nadhifu. Mimi nimekuwa kama dampo kwako, kila uchwao napokea mifuko ya taka na makopo ya ice cream kwa fadhila ya wema wangu kwako. Yote haitoshi, umenigeuza mimi fukwe kuwa kitanda chako cha uasherati na ngono, kwa sauti kubwa kabisa na kuambia hii siyo sawa. Ile tabia ya kuja kunisafisha ifikapo siku ya mazingira, huku ukijirekodi kwa madaa ya ndege tausi, ili hali dunia ikuone unanipenda, huwa inanikeraga sana mwana Dar es Salaam. Si kwamba nakuponda, la hasha, ila ninahitaji iwe endelevu, kunisafisha na kuniweka nadhifu iwe jadi yako. Nilinde, nitunze, niweke nadhifu ili wajukuu na vitukuu vyako vinifurahishe maishani. Sihitaji niseme mengi mazito ushindwe kuyabeba kwa ngata, haya machache yanakutosha. Naamini mwenye hekima huambiwa mara moja na hujirekebisha hakoseapo. Hekima zikujae akilini na ukanitendee mema.